Hesabu sura ya 34. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, waagize wana wa Israeli uwaambie, mtakapoingia nchi ya Kanaani, hii ndiyo nchi itakayowaangukia kuwa urithi. Maana hiyo nchi ya Kanaani kama mipaka yake ilivyo, ndipo upande wenu wa kusini utakuwa tangu bahari ya Sini kupita kando ya Edomu, na mpaka wenu wa kusini utakuwa tangu mwisho wa bahari ya chumvi kuelekea mashariki. Kisha mpaka wenu utageuka kwenda upande wa kusini wa kukwelea kwake Akrabim, kisha kupita kuendelea Sini, na kutokea kwake kutakuwa kuelekea upande wa kusini wa Kadesh Barnea. Kisha utaendelea mpaka Asal Adar na kufikilia Azmon. Kisha mpaka utageuka kutoka Azmon kuendelea kijito cha Misri, na kutokea kwake kutakuwa hapo baharini. Kisha mpaka wenu wa upande wa magharibi mtakuwa na bahari kubwa, na mpaka wake. Hii ndiyo mpaka wenu upande wa magharibi. Kisha mpaka wenu wa upande wa kaskazini utakuwa ni huu: kutoka bahari kubwa mtajiandikia mlima wa Hori, na kutoka mlima wa Hori mtaandika mpaka kuingilia kwake Hamath, na kutokea kwake mpaka kutakuwa hapo Sedada. Tena mpaka utatokea hata Zifron, na kutokea kwake kutakuwa hapo Hasarenani. Huo ndio mpaka wenu wa upande wa kaskazini. Kisha mtaandika mpaka wenu wa upande wa mashariki kutoka Hasarenani hata Shefam. Kisha mpaka utateremka kutoka Shefam mpaka Ribla upande wa mashariki wa Aini. Kisha mpaka utateremka na kufikilia upande wa bahari ya Kinereth upande wa mashariki. Kisha mpaka utateremkia Yordan, na kutokea kwake kutakuwa hapo katika bahari ya chumvi. Hii ndiyo nchi yenu kama mipaka yake ilivyo kuizunguka pande zote. Kisha Musa akawaagiza wana wa Israeli akisema, hii ndiyo nchi mtakayoirithi kwa kupiga kura ambayo Bwana ameagiza wapewe watu wa zile kabila 9.5 ya kabila. Kwa kuwa kabila ya wana wa Reubeni kwa nyumba za baba zao na kabila ya wana wa Gadi kwa nyumba za baba zao wamekwisha pata, na hiyo nusu ya kabila ya Manase wamekwisha pata urithi wao. Hizo kabila 2.5 ya kabila wamekwisha pata urithi wao huko ng'ambo ya pili ya Yordani, hapo Yeriko upande wa mashariki kuelekea maawio ya jua. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya ndiyo majina ya watu watakaowagawanyia nchi iwe urithi wenu: Eleazari kuhani na Yoshua mwana wa Nuni. Kisha mtatwaa mkuu mmoja wa kila kabila ili waigawanye nchi iwe urithi wenu. Kwa majina ya watu hao ni haya: katika kabila ya Yuda ni Kalebu mwana wa Yefune, na katika kabila ya wana wa Simeoni Shemueli mwana wa Amihudi. Katika kabila ya Benyamini ni Elidadi mwana wa Kisloni, na katika kabila ya wana wa Dan mkuu Buk mwana wa Yogri. Katika wana wa Yusufu, katika kabila ya wana wa Manase mkuu Hanieli mwana wa Efod, na katika kabila ya wana wa Efraimu mkuu Kemueli mwana wa Shiftani. Na katika kabila ya wana wa Zabuloni mkuu Elisafan mwana wa Parnak. Na katika kabila ya wana wa Isakari mkuu Paltiel mwana wa Azan. Na katika kabila ya wana wa Asheri mkuu Ahihud mwana wa Shelomi. Na katika kabila ya wana wa Naftali mkuu Pedahel mwana wa Amihud. Hao ndio Bwana aliyowaagiza wawagawanyie urithi wana wa Israeli katika nchi ya Kanaani. Hesabu sura ya 35. Kisha Bwana akanena na Musa katika nchi tambarare za Moabu karibu na mto wa Yordani hapo Yeriko, akamwambia, uwaagize wana wa Israeli wawape Walawi miji wapate mahali pa kukaa katika miliki yao, pamoja na malisho yaliyoizunguka hiyo miji kote kote. Mtawapa Walawi hiyo miji Watakuwa nayo ili wakae humo, na malisho watakuwa nayo kwa wanyama wao wa mifugo na kwa mali zao na kwa wanyama wao wote. Na yale malisho ya mji mtakayowapa Walawi ukubwa wake utakuwa tangu ukuta wa mji kupima kiasi cha dhiraa 1,000 pande zote. Nanyi mtapima hapo nje ya mji upande wa mashariki dhiraa 2,000 na upande wa kusini dhiraa 2,000 na upande wa magharibi dhiraa 2,000 na upande wa kaskazini dhiraa 2,000. Huo mji ulio katika hayo ndiyo yatakayokuwa kwao malisho ya miji. Na hiyo miji mtakayowapa Walawi itakuwa miji 6 ya makimbilio mtakayoweka kwa ajili ya mwenye kumuua mtu ili akimbilie huko. Pamoja na hiyo mtawapa miji 42 zaidi. Miji yote mtakayowapa hao Walawi jumla yake itakuwa miji 48. Mtawapa miji hiyo pamoja na malisho yake. Tena katika miji mtakayotoa ya hiyo miliki ya wana wa Israeli, katika hao walio wengi mtatwaa miji mingi, na katika hao walio wachache mtatwaa miji michache. Kila mtu kama ulivyo urithi wake atakaourithi atawapa Walawi katika miji yake. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapovuka mto wa Yordani na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtajiwekea miji iwe miji ya makimbilio kwa ajili yenu, ili kwamba mwenye kumuua mtu pasipo kukusudia kumuua apate kukimbilia huko. Na hiyo miji itakuwa kwenu kama makimbilio kumkimbia mwenye kutwaa kisasi, ili asiuawe mwenye kumuua mtu, hata atakaposimama mbele ya mkutano ahukumiwe. Na hiyo miji mtakayowapa itakuwa kwenu ni miji 6 ya makimbilio. Mtawapa miji mitatu ng'ambo ya pili ya Yordani, na miji mitatu mtawapa katika nchi ya Kanaani. Miji hiyo itakuwa ni miji ya makimbilio. Miji hiyo 6 itakuwa miji ya makimbilio kwa ajili ya wana wa Israeli, na kwa ajili ya mgeni, na kwa ajili ya huyo aketie kati yao hali ya ugeni, ili kila amuuaye mtu naye hakukusudia kumuua apate kukimbilia huko. Lakini kama alimpiga kwa chombo cha chuma akafa, ni muuaji huyo, muuaji hakika yake atauawa. Na kama alimpiga kwa jiwe lililokuwa mkononi mwake, ambalo kwa hilo humkini mtu kufa, naye akafa, yeye ni muuaji, huyo muuaji lazima atauawa. Au kama alimpiga kwa chombo cha mti kilichokuwa mkononi mwake, ambacho kwa hicho humkini mtu kufa, naye akafa, ni muuaji, huyo muuaji lazima atauawa. Mwenye kutoa kisasi cha damu ndiye atakayemuua muuaji hapo atakapokutana naye atamuua, tena kwamba alimsukuma kwa kumchukia, au kwamba alimtupia kitu kwa kumvizia hata akafa, au akampiga kwa mkono wake kwa kuwa ni adui, naye akafa, yeye aliyempiga lazima atauawa, yeye ni muuaji. Mwenye kutoa kisasi cha damu atamuua muuaji hapo atakapokutana naye. Lakini ikiwa alimsukuma ghafla pasipo kumchukia, au akamtupia kitu chochote pasipo kumvizia, au kwa jiwe liwalo lolote ambalo kwa kupigwa kwalo humkini mtu kufa, asipomuona akamtupia hata akafa, naye hakuwa adui yake wala hakumtakia madhara, ndipo mkutano utaamua kati ya huyo aliyempiga mtu na huyo atakayetoa kisasi cha damu, kama hukumu hizi zilivyo. Nao mkutano utamuokoa yule aliyemuua mtu na mkono wa mwenye kutoa kisasi cha damu. Tena mkutano utamrejeza katika mji wake wa makimbilio aliyokuwa anaukimbilia, naye atakaa humo hata kifo chake kuhani mkuu aliyepakwa mafuta kwa mafuta matakatifu. Lakini kama mwenye kumuua mtu akienda wakati wowote kupita mpaka wa huo mji wa makimbilio aliyoukimbilia, na mwenye kutoa kisasi cha damu akamuona, naye yu nje ya mpaka wa mji wake wa makimbilio, na mwenye kutoa kisasi cha damu akamuua huyo muuaji, hatakuwa na hatia ya damu.
Kwa sababu ilimpasa kukaa ndani ya mji wake wa makimbilio hata kifo chake kuhani mkuu. Lakini kuhani mkuu atakapokwisha kufa, huyo muuaji atarudi aende nchi ya urithi wake. Mambo haya yatakuwa ni amri ya hukumu kwenu katika vizazi vyenu vyote, katika makazi yenu yote. Mtu awaye yote atakayemuua mtu, huyo muuaji atauawa kwa vinywa vya mashahidi, lakini shahidi mmoja hatashuhudia juu ya mtu hata akafa. Tena msipokee fidia kwa ajili ya uhai wa muuaji ambaye amekuwa na hatia ya mauti, lakini lazima atauawa. Tena hamtapokea fidia kwa ajili ya huyo aliyeukimbilia mji wake wa makimbilio apate kwenda tena kuketi katika nchi hata kifo cha kuhani mkuu. Hivi hamtaitia unajisi nchi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi, wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga. Kwa hiyo msiitie unajisi nchi mwiketio, ambayo naketi nami kati yake, kwa kuwa mimi Bwana nakaa kati ya wana wa Israeli. Hesabu sura ya 36. Kisha wale wakuu wa nyumba za mababa ya jamaa ya wana wa Gileadi, mwana wa Makiri, mwana wa Manase, katika jamaa za wana wa Yusufu, wakakaribia na kunena mbele ya Musa na mbele ya wakuu walio juu ya nyumba za mababa na wana wa Israeli, wakasema, Bwana alimwagiza bwana wangu awape wana wa Israeli nchi kwa kupiga kura iwe urithi wao. Tena bwana wangu aliagizwa na Bwana awape binti za Selofehadi ndugu yetu huo urithi wa baba yao, wakiolewa na watu wa wana wa hizo kabila nyingine za wana wa Israeli, ndipo urithi wao utatwaliwa na kuondolewa katika urithi wa baba zetu, na hiyo kabila watakayotiwa ndani yake itaongezewa urithi wao. Basi urithi huo utaondolewa katika kura ya urithi wetu. Tena itakapokuwapo hiyo yubile ya wana wa Israeli, ndipo urithi wa hiyo kabila ambayo wamekuwa ndani yake utaongezewa huo urithi wao. Hivyo urithi wao utaondolewa katika urithi wa kabila ya baba zetu. Basi Musa akawaagiza wana wa Israeli kama neno la Bwana lilivyokuwa, akasema, kabila ya wana wa Yusufu imenena yaliyo haki. Bwana ameagiza neno hili katika habari za binti za Selofehadi akisema, na waolewe na waume wawapendao, lakini na waolewe katika jamaa ya kabila ya baba zao. Hivyo hapana urithi wowote wa wana wa Israeli utakaotoka kabila hii kwenda kabila hii, kwa kuwa wana wa Israeli watashikamana kila mtu na urithi wa kabila ya baba zake. Na kila binti atakayemiliki urithi katika kabila yoyote katika wana wa Israeli ataolewa katika jamaa moja ya kabila ya baba yake, ili wana wa Israeli wapate kumiliki kila mtu urithi wa baba zake. Hivyo hapata kuwa na urithi wao wote utakaotoka kabila hii kwenda kabila hii, kwa kuwa kabila za wana wa Israeli zitashikamana kila mmoja na urithi wake mwenyewe. Basi hao binti za Selofehadi wakafanya kama Bwana alivyomwagiza Musa, kwa kuwa Mara na Tilsa na Hogla na Milka na Noa na binti za Selofehadi waliolewa na waume wana wa ndugu za baba yao. Waliolewa katika jamaa za wana wa Manase mwana wa Yusufu, na urithi wao ukakaa katika kabila ya jamaa ya baba yao. Haya ndiyo maagizo na hukumu ambayo Bwana aliwaagiza wana wa Israeli kwa mkono wa Musa hapo katika nchi tambarare za Moabu karibu na Yordani hapo Yeriko.